Unaona,
Mm.
kila nikikutana na namba ilikuwa ni siku moja. Kwa hiyo nilitumia siku 3, na ni mlima ambao ni wa kawaida sana, na hata ukisema uangalie chini, mtu anayepita chini unamuona.
Mm. Mm.
Unaona. Basi nikaa nimemueleza, nikaa nimeongea naye,
Mm.
akawa amenielewa, lakini alichoniambia tu kwamba nitaweza. Nilimjibu nitaweza.
Mm.
Akanambia sawa, kwa sababu jinsi unavyoonekana wewe, utajiri wako unataka utajiri mkubwa sana. Nikamwambia ndio mzee. Akanambia sawa, lala pumzika.
Mm.
Nikamwambia sawa. Sasa nilipewa chumba, unaona, ambacho inatakiwa huwa ni cha wageni, sawa.
Mm.
Lakini hicho chumba nilichopewa ni chumba ambacho kilikuwa na kitanda kimoja tu, na pale masharti ya pale natakiwa ulale ukiwa huna nguo. Ni chumba kimoja, lakini sasa kuna wanawake ambao lazima ulale nao mule ndani kwenye hicho chumba.
Kwenye hiko chumba. Mm.
Wanawake walikuwa kama 8 hivi kwa haraka haraka, ni wanawake ambao wamejiziba, yani wameziba tu sehemu zao za maumbile yao basi, lakini kifuani walikuwa hawajaziba chochote kile, wako wazi.
Yaani kifuani hapa wako watupu, ila wameziba tu sehemu za jinsia zao.
Ndio, ndio, ndio,
Walikuwa wakoje hapo kifuani? Ni wadada ambao
ni wadada kabisa, yani wadada kabisa,
mambo yapo vizuri.
ni wadada kabisa, unaona.
Mm.
Basi
Mm.
ikanibidi nilale nao, unaona. Baada ya kulala nao,
Mm.
kama unavyofahamu vijana bwana,
Mm. Yaani katika hao nane, yani wewe mwanaume ni peke yako,
mwanaume peke yangu, alafu kitanda ni kimoja, na cha ajabu sasa ni kitanda kilikuwa ni cha kawaida, lakini tulienea wote, yani kulala mimi wakiwa wameniweka katikati.
huku wanne huku wanne mzee.
Basi tukiwa tumelala pale, tulilala mpaka asubuhi, unaona.
Mm. Mm.
Baada hakuna kitu chochote kilitokea.
Na hakuna kitu chochote kilitokea pale.
Baada ya kesho yake,
Mm.
kuna mmoja akanambia karibu sana, akawa amenikaribisha.
Mm.
Nikawa nimeuliza hawa niliolala nao kina nani au ni watoto wa mzee?
Mm.
Akasema kwamba huyu mzee hawa wote unaowaona ni wake zake, na ilikuwa kama nyumba zili, yani vyumba kwa haraka haraka vilikuwa kama vitatu au vinne, lakini wanawake ambao walikuwa mule ni zaidi ya 30, unaona.
Mm.
Yani kwa asubuhi tu wakitoka unaona wanawake tupu, labda umuone na mzee, lakini ni wanawake tupu
Yaani huyo mzee alikuwa na wake zaidi ya 30.
zaidi ya 30, unaona.
Mm.
Basi ilifika asubuhi, nikawa nimetoka na nikaja nikachukuliwa tena na wadada kwa ajili ya kupelekwa kwa mzee.
Mm. Mm.
Kama kawaida nikapelekwa kwa mzee.
Mm.
Mzee nikawa nimeongea naye, akanambia basi sawa, mimi sasa hivi natoka, lakini nitakuachia kuna watu nitawachia maagizo hapa, kwa sababu mimi naenda kwa ajili ya kuandaa mambo yangu kwa ajili yako.
Mm. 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 Mm.
Nikamwambia sawa.
Mm.
Unaona, yule mzee yeye akawa ametoka, kwa hiyo nikawa nimebaki na wale sasa wake zake ni wengi sana.
Mm.
Basi nimekaa pale kwa mpaka ilifika jioni, kwa sababu hata chakula nilipewa chakula nikala. Ilipofika jioni mzee akawa amerudi. Baada ya kurudi mzee akanambia, kijana,
Mm.
naomba ulambe huu unga. Nikawa nimelamba ule unga. Baada ya kulamba ule unga, Anambia sasa tunaanza vipi, uko vizuri? Nikamwambia bana mzee, mimi niko vizuri. Akanambia sawa, cha kufanya twende. Nikaa nimeondoka naye sasa. Yani kimoja, chumba chake kimoja kilikuwa ni chumba ambacho kilikuwa kwa mbali, nilikuwa nakiona kwa mbali, ambacho kimejitenga na hivi vyumba, na ni chumba ambacho kilikuwa kisogelewi na mtu, lakini kukaa kama kuna, yani ni kama gorofa kimetengenezwa na ngazi, kwa nikawa nimepelekwa sasa juu huko.
Huo unga sasa ambao alikwambia wewe ulambe ulikuwa ni unga tu wa sembe wa kawaida au wa mahindi ama ulikuwa ni unga gani?
Sikujua ni unga wa aina gani, maana ni unga ambao ulikuwa kama una chumvi chumvi hivi. Kwa hiyo nikawa nimeulamba ule unga, na baada ya hapo akawa amenichukua na kunipeleka sasa kwenye hicho chumba chake. Unaona, kufika huko akawa amejifunika shuka jeupe, unaona, kwa ajili ya kuanza kuongea mambo yake, na ni sehemu ambayo kulikuwa hakuna vitu vingi, unaona. Basi tukawa tumekaa, mimi nikawa nimekaa sasa, miguu nimeweka mbele hivi, nimeitanguliza mbele hivi, unaona. Yeye anaongea pale na mambo yake, anaongea nina mizimu, unaona. Kaongea. Baada ya hapo akanambia tushuke sasa turudi. Nikawa nimerudi naye. Baada ya kurudi naye akanipeleka kwenye chumba kingine, tukawa tumeingia sasa hicho chumba. Akanambia kuna vitu ambavyo inatakiwa uvifanye, unaona. Hapo hutokuwa na muda mwingi, itatakiwa utumie kama wiki moja ukiwa hapa. Kaambia sawa. Baada ya hapo tukawa tumeingia sasa kwenye hicho chumba chake. Hicho chumba sasa kingine sasa tofauti na kile cha kule juu. Tumeingia basi ndo akaanza sasa kunipa hayo masharti hayo, unaona. Akanambia mimi nitakupa sharti, masharti hayatakuwa mengi, lakini kila sharti moja itatakiwa ulifanye kwa wakati wake, lakini masharti ambayo nitakupa ni masharti matatu tu, kwa sababu mizimu nimeongea nayo ndo inataka hivyo, kwa kuwa mali zako unazozitaka wewe tofauti na wengine ambao wanakuja labda wanataka wafanye biashara ndo wapate mali au wafanye nini, unaona. Nikamwambia basi sawa. Kwa hiyo mzee akawa amenipa sharti la kwanza. Sharti la kwanza akanambia, wewe ni kijana na unajiamini, kuna dawa nakupa ambayo inatakiwa utembee na wake zangu wote
Yaani utembee na wake wa mganga.
wote, na walikuwa zaidi ya 30, lakini inatakiwa niwatumie usiku mmoja.
Hey, usiku mmoja wanawake 30.
Ndugu mtangazaji, wanawake walikuwa kama zaidi ya 30, yani pengine wale walikuwa wanafika hata 40 kwa haraka, na wote ni wake zake.
Na wote walikuwa wake zake yeye huyo mganga. Ilikuwa ni kwa nguvu hizi za kawaida ama yeye alikuwa anatembea nao kwa nguvu zake za kichawi? Sasa
Na nahisi kitu kama hicho, kwa kuwa walikuwa wale wanawake wote, hakuna hata mmoja ambaye alikuwa na mtoto wala alikuwa na mimba, hata mmoja, wala hawana mimba, unaona.
wote hawana watoto wala hawana.
Basi yule mzee akawa amenichukua, unaona, akawa amenifunga kitambaa cheusi. Baada ya hapo akawa amenichanja sehemu zangu za siri, akawa ameniweka dawa, unaona, akaniweka dawa na nyingine akawa amenilambisha, akaniambia kazi hii utaianza usiku wa leo. Nilijaribu kuuliza, mzee, mimi nawezaje kufanya kitu kama hicho? Akanambia ni mizimu imetaka hivyo.
Kwa hiyo kazi hiyo inabidi uianze leo. Sawa. Nilitoka na ndo ilikuwa sharti la kwanza kabisa. Unaona. Baada ya kutoka nilionyeshwa vyumba vitatu. Nikaambiwa vyumba vile vitatu inatakiwa vile utembee vyote, yani wewe unaingia vyote vile vyumba. Unaona?
Yaani na wote ufanye nao, ulale nao, ufanye nao mapenzi na wote waridhike
Wote
mpaka waseme basi.
Basi ndugu mtangazaji, baada ya hapo nikaingia chumba cha kwanza ambacho nilikuta wadada wakiwa uchi kabisa, uchi kabisa, na walikuwa ni wengi kama 25 hivi kwa haraka haraka, ambao wote walikuwa wananisubiri mimi sasa.
Na muonekano wao walikuwa wako vipi? Wadada wazuri, warembo ama wadada wadada tu kwa sababu ni wadada?
Ni wadada ambao walikuwa baadhi yao wazuri, weupe na rangi nzuri tu, ni wadada ambao walikuwa wazuri, lakini wengine nao walikuwa wa kawaida tu. Ila wengi sana kama wanavyosema vijana wa sasa hivi wanaita pisikali wenyewe. Kwa hiyo walikuwa ni wengi pisikali, ni wazuri tu. Kwa hiyo kuingia tu pale, cha ajabu sasa ndugu mtangazaji, kila mmoja alikuwa anataka nianze naye.
Na wao walikuwa wanajua kinachoendelea maana yake.
Sasa hicho ndio kilichokuwa kinanishangaza kwamba wamejuaje. Unaona? Lakini kufika pale kila mmoja alikuwa ana shauku ya mimi nianze naye. Basi nikaanza na mmoja, nikafanya naye mapenzi. Akafata wa pili, naye pia naye.
Wote ulikuwa unafanya naye tu kwa yani unatoka huyu unaenda huyu, unatoka huyu unaenda huyu.
Ndio, maana
kwa raundi ngapi ngapi yani?
Ni raundi moja inatakiwa nipite.
Okay.
Kwa ni akafata mwingine, nikapita naye, ila kwenye watatu wanne kumbuka. Ndugu mtangazaji, pale upepo ukawa umekata sasa. Unaona? Maana Wanne upepo umekata.
Wanne huyo. Na wapo wapo zaidi ya 30.
Na wapo zaidi ya 30 na ndo kwanza wanne.
Nice.
Baada ya hapo kwa sababu kila nilikuwa namwambia bana, ngoja nisubiri kidogo nipumzike, watu wale wadada walikuwa hawataki kabisa na wote walikuwa na shauku.
Hawakupi nafasi ya kupumzika.
Akaja mwingine huyo wa nne sasa. Basi nikaa nimeforce pale, nikafanikiwa. Watano sasa ananisubiri muda huo, mimi sasa niko hali tete. Unaona? Niko hali tete afu watano, yani kama unavyojua kwamba mchezaji akiwa na hamu ya kucheza mpira ule sasa yuko nje sasa anapasha anasubiri namba. Sasa watano amejiandaa sasa anakuja, mimi niko hoi. Basi kuja kitendo cha kunigusa tu ilibidi nipige kelele. Piga kelele sana.
Ukapiga kelele bwana.
Si haikuchukua hata muda, mganga akawa amekuja pale. Alilalamika sana na kupiga kelele. Kwa nini unapiga makelele? Hujui kama unaifukuza mizimu? Toka nje. Nikawa nimetoka nje. Shida nini? Nikamwambia bwana mganga, mimi bwana nimejitahidi lakini nimeenda wanne tu, lakini watano mimi kanishinda. Watano anakushindaje wakati inatakiwa wote uende nao? Unaona? Akanambia sasa chukua huu mzizi, tafuna.
Kujua ni mzizi wa aina gani sijajua. Ni mzizi ambao nilipoutafuna tu nilijikuta sehemu yangu ya siri imekakamaa sana. Hivyo nikaa nimerudi tena
upya, yani umeanza upya. Wamekuchokoza sasa.
Ilifikia kipindi sasa kwamba mimi sasa ndo naanza nakamata yoyote yule namkamata. Maana nguvu zilikotoka hata sijui, mtangazaji. Basi nikaenda na watano yule ambaye alikuwa na kwanza, nilivyo kitendo cha kuingia mule ndani nikaanza kumtafuta yule ambaye alikuwa na mimi sasa Watano yule nikamtafuta nikamchukua nikaenda naye, nikaenda na wasita, nikaenda na wasaba, mpaka wote nikamaliza.
anakusumbua ambaye ni watano sasa. Na bado uko na nguvu,
nikiwa na nguvu.
Yaani kama ungeletewa wengine wawili watatu pia ungewesha.
Yani baada ya kumaliza pale, kwa sababu ni vyumba vingine ambavyo vilikuwa vinanisubiria, yani kama daktari vile anagawa dozi. Kwa hiyo ikabidi tena niende chumba kingine. Kwenda kule sasa niliwakuta wale sasa mpaka wanafanya kushangilia kabisa. Kwanza walichonitisha kwamba walininyanyua na kunibeba, yani wananishangilia kama wananirusharusha hivi.
Wameokota dodo.
Ase. Basi nao wale nikaanza na mmoja mmoja kama kawaida. Mmoja mmoja napita naye, pita naye, pita naye. Wale nao walikuwa kama 25 hivi. Nikapita nao
wote.
Lakini chumba cha mwisho ambacho nilienda kuingia ni chumba ambacho kilikuwa na wako watatu tu. Unaona. Baada ya kuingia kule, wao hawakuwa na maneno mengi, walikuwa kimya. Kwa baada ya kumshika mmoja nikaenda naye, wa pili nikaenda naye, watatu sikuchukua hata raundi. Nikawa nimezimia ghafla. Unaona. Nikawa nimezimia. Basi sikujua nini kilichoendelea, lakini nilishtuka niko kwa mganga. Nimerudishwa tena kwenye chumba cha mganga. Unaona. Baada ya hapo alinipa hongera kwamba nimejitahidi. Yaani sijafanya vile ambavyo mganga alikuwa anataka, lakini nimejitahidi kwa kiasi chake. Wakati mimi nilikuwa naona kabisa shughuli niliyoifanya sio ndogo. Unaona. Baada ya hapo mganga akawa ameniambia, bana, umefanikiwa hilo, lakini wale watatu wale ambao wamefanya mpaka wewe umezimia sio watu wa kawaida. Yale ni majini, ni majini yangu mimi. Unaona. Nikaanza kujiuliza, kwa hiyo nimefanya mapenzi na majini? Basi kwa kuwa ndo masharti yenyewe, kwa hiyo hapo yakawa yamebaki masharti mawili. Unaona. Siku hiyo nilipumzika, nikapewa maji, nikaoga kama kawaida. Baada ya hapo mganga akasema nitakuamsha usiku sana kwa ajili ya sharti la pili. Nikamwambia sawa. Unaona. Baada ya hapo mimi nililala kama kawaida, nienda kulala na hao wadada tena, maana mimi walikuwa wakiniweka katikati. Unaona. Nililala pale. Lakini usiku mida ya saa 8 yule mganga alikuja. Ni kitendo cha kufika tu pale wale waliamka. Ni watu kama yani miili yao kama inajua kwamba mzee kaja, kwa wakawa wameamka, mimi nikiwa bado nimelala, lakini wakaniamsha, wakawa wameniambia unaitwa nje.